Vipi wana Simba, mambo vipi mashabiki na wanachama wa Simba Sports pamoja na viongozi. Jamani, nina ushauri kidogo kwa viongozi wetu wa Simba, kidogo na mtazamo. Jamani, viongozi wa Simba, tunaona situation ya klabu yetu inayopitia. Tunaona tunafungwa mechi 4 ambaye Azam ametufunga mechi 2 mfululizo, kila mtu anaona. Timu yetu inadharaulika. Hatumaanishi kwamba nyinyi viongozi ni wabaya, wala hatumaanishi kwamba nyinyi mnaitakia mabaya Simba. Tunajua umuhimu wenu, tunajua nafsi zenu mnavyoipambania klabu, tunajua mioyo yenu, mnajitahidi, mnafanya kila njia timu ipate mafanikio, mnaleta kila aina mchezaji timu ipate mafanikio, mnaleta kila aina ya kocha timu ipate mafanikio, lakini mafanikio timu inafeli. Napoongelea mafanikio hapa naongelea timu kuchukua ubingwa, ndio mafanikio. Unapoongelea kipato, sijui bilioni 100, sijui mabasi, sijui nini, hayo ni maendeleo ya klabu, sio mafanikio. Mafanikio ya timu ya mpira ni kuchukua vikombe. Misimu 4 Simba haijachukua vikombe. Tunajua thamani yenu na umuhimu wenu ndani ya klabu ya Simba. Viongozi wote wa Simba mnapambania timu, mnajitoa kwa ajili ya timu, lakini mawazo yenu yanafika mwisho au programu zinakuwa zinafeli, timu ipate mafanikio. Tunajua juhudi zenu kuipambania Simba ipate mafanikio, lakini plani zinafeli. Mimi kwa mtazamo wangu, viongozi wa Simba, kuna kipindi kama unapambania kitu unafeli, kupisha. Maana kupisha sio kama nyinyi hamjui au nyinyi mnaitakia mabaya Simba, ila mnapisha kuona wengine watakuja na mawazo gani mapya kwa ajili ya kuitengeneza klabu. Mimi naamini viongozi wa Simba ukifanya maamuzi magumu, najua ni ngumu, ni ngumu sana, lakini hayo ndio maamuzi magumu pekee inaweza ikasababisha kuikomboa Simba. Jamani ndugu zetu, sisi tumepambana kila aina ya mbinu, tushaleta kila aina ya mchezaji, tushaleta kila aina ya kocha, lakini tumefeli, timu haijapata mafanikio. Tuone watu wapya na akili mpya watakuja na mawazo gani ili kuitetea klabu yetu. Hebu tuone design nyingine za watu wengine wakija watakuja na mawazo gani ili kuitetea klabu. Ingekuwa jambo zuri kabisa. Tunajua ni ngumu, tunajua ni ngumu sana, lakini inahitajika Simba tuwe hivyo. Inahitajika Simba tufikie huko. Najua viongozi wa Simba mnaipambania klabu sana, lakini mawazo yanafeli. Najua mnaleta kila aina ya wachezaji, mnasajili kila wachezaji, mnaleta kila aina ya kocha. Tufanye maamuzi sahihi kwa ajili ya kuikomboa Simba. Narudia, Simba inadhalilika. Simba tunadharaulika mtaani. Shabiki wa Simba unadharaulika mtaani, unavaa jezi ya Simba imekuwa nzito. Unavaa jezi ya Simba kwa ugumu, roho inakuuma. Tuikomboe Simba, tufanye maamuzi magumu. Tunajua mioyo yenu, tunajua mnaipenda Simba, tunajua mnaipambania klabu, lakini kuna kipindi lazima tukubali, tukae pembeni, tuone wengine wanakuja na mawazo gani. Tuone mmesajili kila aina ya mchezaji, timu nzima ukiangalia wachezaji wazuri, ukiangalia Simba ina wachezaji wazuri, tunafeli wapi? Maamuzi magumu lazima yafanyike.